Naitwa Eliminata John Mzirai, ni mwanakikundi na ni mwenyekiti wa kikundi cha Olomishira Women Group. Kikundi chetu kiko kijiji cha Losikito, kata ya Mwandet, wilaya ya Arusha DC. Sisi ni kikundi cha ujasiriamali, tunajishughulisha na utengenezaji wa sabuni, sabuni aina zote, ila sana sana tumejikita kwenye sabuni ya maji. Hapo mwanzo tulikuwa tunalima tu bila kuchagua mbegu, na pia tulikuwa tunafuga kuku wa kienyeji. Yaani tunaweza tukafuga hata ni miaka mingapi, lakini hatuvuni. Na pia tulikuwa hatuwachanji. Wakati tukiwa tu kwenye kikundi tunaendelea na huo ufugaji, wakaja shirika la Mkono kwa Mkono, wakatufundisha, wakatupa elimu juu ya kilimo bora na ufugaji bora. Hiyo ilitusaidia sana kwa sababu tumejua jinsi ya kufuga sasa hivi kuku na kuwapa chakula ambacho kinawakuza na tuvune kwa wakati. Mkono kwa Mkono wametufundisha vitu vingi, ikiwepo sabuni ya maji, ambayo sabuni ya maji huko kijijini hakuna wanaotengeneza wengine. Pia wametufundisha kutunza kumbukumbu, kwamba mnapofanya hii biashara tunzeni pia kumbukumbu, kuona mlitoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Na hii kutunza kumbukumbu imetuonyesha kwamba biashara yetu basi ilikuwa inakuwa, sio ina didimia. Biashara yetu tulianza na lita 20 ambayo tulikuwa hatuna huo mtaji. Tulijipiga piga kuchanga changa tukapata 35,000, tukachukua material ya 20,000 nauli 15,000 kwa sababu mjini hapa ni mbali kwetu tunakwenda kuchukua. Tukachukua vya shilingi 20,000 tukatengeneza wiki ya kwanza, maanake huwa tunatengeneza mara mbili kwa mwezi. Baada ya wiki mbili tunatengeneza. Kweli mwanzoni tulivyoanza kutengeneza hatujakomaa, lakini kweli baadaye tumetengeneza na bidhaa watu wanapenda. Ni kwa sababu vile unakuta saa zingine mtaji ni mdogo. Walitufundisha kwanza, hakikisheni mnapata lebo yenu na vifungashio vinavyoeleweka, kwa sababu sisi tunatumia sasa hivi unaweka chupa za Kilimanjaro, wakati inakuta kwamba ile chupa ina lebo ya mwenye kutengeneza hicho kifungashio. Kwa hiyo inatupelekea kwamba vifungashio vile vinafanya hivi bidhaa havina ubora. Kwa hiyo tungepata vile vifungashio ambavyo vinavutia. Inawezekana kifaa kilichoko ndani hakina ubora, lakini kumbe kile kifungashio kikavutia. Kwa hiyo wateja wakawa wamefurahia vile bidhaa.
Kwa jina langu ni Ruth Wilson, mwanachama wa kikundi cha Olomishira, na tumejiunga na kikundi hiki kwa muda mrefu, na bahati nzuri tulikuja kupata elimu ya kutengeneza sabuni, na tulipoendelea kutengeneza hii sabuni kwa kweli tumeona faida kubwa, maana kwa kweli hii sabuni ina faida na Mungu ametusaidia, tunazungusha hii sabuni kuuzauza kwa vibobo hizi, alafu watu wameipenda wanainunua, na Mungu ametusaidia tumeweza kubadilisha familia zetu pia, kwa sababu kule mwanzo ilikuwa hata kila kitu tunategemea tu baba. Kama ni daftari, mtoto akirudishwa daftari ya 300 mama hauna, mpaka utafute baba yuko wapi upate 300. Lakini kwa sasa hivi nikija kwenye kikundi hapa nakuwa na hela, kwa sababu tunauza sabuni, tunazungusha, alafu kuna siku tunagawana kidogo kidogo, na wewe unakuwa na akiba yako ambayo unaweza kumsaidia mtoto wako kupata sabuni, kupata daftari, na pia tumeweza pia kupata chai nyumbani. Kama ulikuwa unakosa hata 500 ya maziwa, kwa sasa hivi hatukosi kama wamama maziwa. Tunapata maziwa kulingana na hii sabuni, maana kila tunapouza tunapata faida, tunakuja kugawana na watoto wanaishi vizuri. Sasa hivi hatutegemei sana wa baba kwa ile mahitaji madogo madogo.
Tuliendelea kupata faida, na wakati huo tukabuni biashara nyingine ambayo ni ya upishi. Huko tunapika, tukanunua vifaa vya kusevia chakula na sufuria. Hiyo imetusaidia sana tusitegemee biashara moja ya kikundi. Kwa hiyo kikundi chetu kina biashara ya pamoja ambayo ni sabuni na upishi pia. Changamoto zipo. Kwanza, huu utengenezaji wa sabuni sio salama kwa afya yetu. Ukitegemea hii, kuna kemikali. Unaona tunashika kwa mkono, na wakati mwingine pia tunakoroga, kuna harufu kali inatoka wakati unakoroga. Kwa hiyo tungefurahi kama tutapata kifaa kama mashine kutengenezea hii sabuni ili kutupunguzia hii adha ya Kupata hii harufu kali, wakati mwingine unatoka pa unasikia hapa, yaani ile harufu ni kali. Kwa hiyo tungeomba kama kuna uwezekano tukapata kifaa ambacho kitakuwa salama kwa afya yetu pia. Hivi vifungashio, yaani tungepata kipato tungeweza kuandaa vifungashio ambavyo pia kweli ingewavutia pia wateja, kwa sababu wanaona hii mali kweli ni nzuri na hawaamini kama kweli labda wengine kama sisi tunatengeneza, lakini kumbe ingeonesha kama ni Olomishira wanatengeneza, wangeona hii bidhaa kumbe inapatikana hapa, na labda kuna mtu ambaye ameweza chukua akasema acha niende, maana inapatikana mahali fulani. Kwa hiyo sasa hivi hii sabuni ikipatikana sehemu zingine hawezi jua kwamba inapatikana hapa. Tunatamani ili kuboresha hii biashara yetu au kukuza, tungepata kipato au mkopo wa asilimia ndogo au usio kabisa na riba. Huo ungetusaidia sana labda kuboresha hii biashara yetu. Na lingine bi yake, kama watatutafutia wateja tunapotengeneza. Kuna kipindi tulipata shirika fulani wanachukua, wanatupa tu oda ya kutengeneza, alafu wao wanachukua wanaenda kuwapa watu ambao walitaka kwenda kuwasaidia. Kwa hiyo pia wangetutafutia wateja wa kuchukua huu mzigo, ingekuwa vizuri zaidi.
Mimi ni washukuru kabisa kwa mafunzo haya ambao wametupa, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tunaishi mazingira magumu, lakini kwa sasa hivi wametutoa mbali, maana wametufundisha mambo mengi: utengenezaji wa sabuni, kuweka akiba, kutunza kumbukumbu, jinsi ya kukopa, jinsi ya kuhifadhi mazingira, vitu vingi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwa sababu tumepata elimu kubwa, maana tulikuwa tunaona tu hizi sabuni zikiuzwa hatujui namna, lakini kwa sasa tunafanya vitu ambavyo ni vya kushangaza katika eneo hili. Kwa hiyo tunawaomba wazidi kutufundisha, wazidi pia kutuletea wafadhili wa kuweza kutufadhili angalau ili tuweze kupiga hatua. Tunatamani tungepanua wigo letu la sabuni iwe kiwanda, hizi viwanda vidogo vidogo, sio hizi za sasa kuuza hivi, ni yani kama kiwanda kabisa, ili basi na sisi tuweze kujulikana nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tunatamani sana.